Jua la Utosi.
Mwanangu, mzee fundi mjanja sana. Ndio maana nimeshangaa kuruhusu uje naye kirahisi rahisi tu kwa nini? Yule sio mtoto, ni moto, ila kafanya kwa umbo la mtoto wake. Mimi nimemshika, nimegusa moto, yani ni moto kabisa kabisa moto.
Ndio maana akaniruhusu. Unajua mimi nimefika pale nimemweleza kiustaarabu kabisa. Nikamwambia bwana, sisi tunataka tukamfanyie mila za kwetu.
Ndio.
Akaniambia sawa kijana, mchukue huyu mke wako uondoke naye. Na mimi nikamchukua nikaja naye huku. Kumbe ndio kamfanya hivyo.
Janja. Sasa sijui tufanyeje hapa. Tunafanyaje?
Sasa mzee, tukisema tumrudishe saa hizi itakuwa aibu, kwa sababu mimi nimemuomba kule tukakuja kumfanyia mila. Tukae naye ndani ya siku 3 afu tukimrudisha itakuwa vyema zaidi, ili atambue kwamba sisi tumekuja kumfanyia mila. Kwa hiyo baba, vumilia kwa hayo.
Na pia ataona kwamba kumbe kitu alichokifanya hakina nguvu kwetu. Mbona kama kingekuwa kina nguvu tumekaa nayo?
Ndio hivyo baba, mimi nakuomba vumilia tu.
Hilo wazo nzuri sana.
Ila hatari.
Kuwa makini.
Sawa sawa.
Kuwa makini.
Haya.
Nyonde, nielewe basi.
Ni nini?
Nisikilize kwanza. Mbona unakuwa sio msikivu kwa nini?
Mimi sitaki kusikia chochote kutoka kwako.
Lakini nimekuita hapa nije kukuelekeza ukweli ambao wewe hauna. Kifupi Nyonde, tangia siku ile tuachane pale. Na tulikuwa tuna miadi ya kukutana. Lakini tangu siku ile yani mimi sina.
Sasa una nini? Wewe sio uliniita hapa nyumbani kwako jamani. Sasa hizi nakuja unaniambia tena huna, ni kitu gani hicho?
Yani nimejikuta tu hazina zangu sina.
Ha?
Yani sina kitu ambacho kinachonijulisha mimi kama mwanaume lijali. Siwezi kufanya chochote kile kwako. Na ndio maana hata hichi unachotaka kifanyike hakitoweza kufanikiwa hata kidogo.
Yaani huyu lazima atakuwa baba. Yaani baba.
Wewe Nyonde, subiri kwanza. Baba kafanya nini sasa?
Sikiza nikwambie, na kuhakikishia utakuwa sawa.
Nyonde.
Subiri kwanza.
Nyonde. Wewe Nyonde.
Subiri kwanza.
Nyonde. Nyonde, subiri basi. Nyonde.
Shoma, huyu binti ulikuwa naye wewe hapa?
Ndio nilikuwa naye mimi. Lakini uondokaji wake umenishtua maana sio kawaida.
Unamjua vizuri babake na huyu binti?
Hapana, simfahamu.
Kimbanda, nimepewa maagizo na mjomba wako nikuletee. Maagizo hayo ni kama yafuatayo. Zinahitajika nywele za kwenye utosi na kucha zenu za miguuni na mikononi. Ili kukamilisha jambo hili, mnapaswa mfanye haraka na iwezekanavyo. Mkishazikatakata mtaziweka kwa hiki kitambaa, na mpaka jioni nitakuja kuvirudia.
Shoma, baba yake na huyu binti anaogopeka hapa kijijini. Yaani hachezelewi wala hafanyiwi kitu chochote kile.
Wewe unawezaje kukaa na binti yake? Ni stori gani ambazo nyinyi mlikuwa mnapiga? Kwani unapenda kujitafutia matatizo mdogo wangu? Yaani kwa nini unapenda kujiingiza kwenye matatizo? Sasa ndo najaribu kupata picha. Pengine hata ili tatizo ambalo uko nalo, baba yake na huyu binti anahusika.
Inawezekana vipi baba yake Nyonde kanisababishia mimi tatizo hili?
Haumjui vizuri huyu mzee. Na nataka nikwambie jambo moja. Kama ni kweli, basi hili tatizo litakuwa lako peke yako. Sitahusika kwa chochote kile. Shoma, umejiingiza kwenye matatizo.
Dada, kwa nini unaongea hivi?
Hauwezi kunielewa kwa sasa. Muda ukifika utakuja kunielewa.
Dada, unajua mimi sijakuelewa.
Mwanangu, wewe ni nani?
Yule ni mshirika wa mjomba. Na yule amefika hapa ameagizwa na mjomba. Kuna maagizo amepewa tuletee. Na maagizo yenyewe amepewa na hichi kitambaa. Hichi kitambaa amepewa na mjomba. Kwamba anahitaji kucha za vidole vyetu vya mikono na pamoja na miguu pamoja na nywele utosini ili kukamilisha tatizo letu linalotusumbua kila miaka. Hichi kitambaa kilicholetwa hapa. Kwa hiyo maagizo ya mtoto ufika hapo kwamba baadaye hatakirudia hichi kitambaa. Kwa hiyo ni swala sio la kuchelewesha, ni kufanya hivyo vitendo hakija tuweze kumkabidhi ili aweze kutusaidia tatizo letu. Sawa sawa.
Vitu vingine zinaweza kaanguka kwa kweli. Yaani hata sielewi hapa nimefikaje fikaje. Hata nguvu ya kupika nyumba nimeishiwa. Ah! Huyu umekaa tu bila wasiwasi.
Hamna mke wangu, kwa sababu ni mara ya kwanza nilimuona, lakini namfahamu kwa sababu nilishakaa kule.
Mwambie mjomba anavyotuma watu wake waje na taarifa. Ah.
Sawa.
Baba! Hivi kwa nini unakuwa hivi lakini baba yangu? Mara zote huwa wewe ni mtu wa kwanza kunifunza mambo mazuri. Unanifunza kusaidia watu, kujali watu, kuokoa watu kipindi wapo na matatizo. Lakini wewe unakuwa ni namba moja babangu kuangamiza watu. Ni nini ulichomfanyia yule kijana wa watu? Amekukosea kitu gani wewe baba? Eh? Umeenda kumtoa zile mali zake. Uone anapata shida.
Kimya. Nyonde, umetoa wapi kiburi cha kuja kunikaripia na kuniongelea namna hiyo? Unikunjia ndita hivyo wewe? Mimi nani yako?
Ni sawa babangu.
Nakuuliza, mimi nani yako? Wewe mtoto, hiyo tabia umejifunza wapi? Umekosa heshima siku hizi, si ndio? Unatoka ulipotoka, unakuja bila kwanza kukaripa mbele yangu. Wewe laiti kama usingekuwa mwanangu leo hii ningekuonesha dunia kama ina upande wa pili. Hivi ni kitu gani kibaya kilichomkuta yule kijana? Nimempoteza maisha yake. Mlitaka jambo hilo lifanikiwe ili mambo yangu mimi yafeli, si ndio? Nilikwambia sitaki michezo ya njiani njiani. Nimefunga tu kidogo ili asiweze kufanya chochote yule kijana. Sijampotezea maisha yake. Na sishindwi. Ningekuwa naweza kufanya lolote kubwa ambalo usingeweza kumuona hata kwenye ulimwengu. Lakini mizimu yangu hainiruhusu kufanya vitu kama hivyo. Naomba niondokee hapa.
Sawa baba.
Naomba niondokee, umenikera sana leo. Umenipotezea usingizi wangu, nilikuwa mbali.